Unaangalia Juu Media.
Ni muda mwingine tena wa kupata wasaa wa zile 10 kali za soka kutoka Juu Media. Hujambo na karibu katika kipindi adhimu cha zile 10 kali za soka. Tunakuletea takriban dakika 5 za mambo 10 ya Maulidi Mbappe kati ya Young Dar es Salaam Africa dhidi ya US Monastri. Namba 1. Yes, say yes again. The winner is Yanga. Na leo Tanzania is green and yellow kila pembe. Ukweli kila mwana Yanga anaweza kutamba muda wote, sehemu yoyote. Namba 2. Technically tumeenjoy kutazama dakika 90 za kabumbu. Mbinu za makocha wote wawili, Nasreddine Al Nabi profesa wa Yanga na Novik Darko wa US Monastri. Na hisi tungeenjoy zaidi, ila pichi ya kwa Mkapa leo haikuwa bora, ilijaa maji baadhi ya maeneo. Namba 3. Bonge la kipa. Licha ya kuokota mbili kwenye nyavu yake, ila kipa la viwango la US Monastri. Sijajua anamlipa bei gani, ila kazi kaifanya. Juma Shaban Soda ya Bemba atakumbuka daima na kumuona ana roho mbaya. Namba 4. Kennedy Musonda kama Ulaya, krosi kutoka kwa Jazidu Kapele Moloko, dakika 32, bonge la heda. Unaweza ukazani ni Manchester City imekuja kucheza kwa Mkapa ikiwa na Haaland, ila sio Haaland bali ni Kennedy Musonda. Will play Khalidi Aucho, daktari wa mpira. Niliona pasi ya Ulaya kisigino, ila ongeza umakini, ila usije kuigharimu timu yako. Namba 5. Mechi zenye spidi ya juu kama hii huingiza waamuzi kwenye vipimo. Mwamuzi alikwenda mbio na kasi ya mchezo, na hisi kama singejicontrol kadi za njano zingekuwa nyingi, ila kipindi cha pili kaja kivingine. Namba 6. Mayele, top striker wa muda wote Yanga. Bonge la bao dakika 59. Siwezi kupita bila kuiangazia tena hii pasi saidizi iliyopigwa na Kennedy Musonda kwa Mayele. Na hisi uhakika wa kufunga itategemea na pasi saidizi imepigwaje. Ukweli Musonda kaipiga na Fiston Kalala Mayele kawajibu kule Tunisia. Namba 7. Mohamed Sagro na Abubakari Taure. Unaweza ukasema wamesahau viatu vyao kule Tunisia, ambavyo tarehe 12 mwezi wa pili 2023 waliwatesa Yanga, na leo wameteswa na viatu vya Mayele na Kennedy Musonda. Namba 8. Ukuta wa Yanga ukiongozwa na mchezaji kiongozi Bakari Nondo Mwamnyeto ulionekana leo ulikuwa bora sana. Kongole Ibrahim Bacca, ila Yannick Bangala Lutombo ameenjoy zaidi akicheza katikati ya dimba. Namba 9. Ukweli Yanga walishambulia wakati wote wa mchezo, maana walipiga mashuti 12, matano on target, bao 2 kambani, ila Nasreddine Nabi bonge la kocha ndani na nje ya uwanja. Namba 10. Yanga ina miaka 88 tangu ianzishwe 1935. Ni miaka mingi sana. Watu wengi walisema Yanga hawajatenda haki kwa kizazi cha karne ya 21, ila nowadays wameprove na kutenda haki kwa kizazi cha leo kwa kwenda robo fainali ya michuano ya kimataifa. Note, wanasema yoyote atakayekutana na Yanga atapigwa kama ngoma. Ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa Maulidi Sharifu Ali, wengi wanapenda kuniita Maulidi Mbappe wa Juu Media.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.